Kijiji cha Sake kinapatikana takriban kilomita 27 magharibi mwa mji wa Goma, ambao kwa sasa uko chini ya udhibiti wa waasi wa M23. Tumefika moja kwa moja kwenye makazi ya mmoja wa maelfu ya waliorejea makwao, naye si mwingine bali ni Mwavita Nabitohoro. Yeye ni mama wa watoto 13 aliyerejea nyumbani kwake hapa kijijini Sake. Tumemkuta ndani ya nyumba yake iliyobomolewa akiuza pombe ya kienyeji itokanayo na mahindi au mandale, na mazungumzo yanaendelea hapa, na jambo kubwa ni amani.
Basi amani tukue tu basi. Omwe.
Tutaishi. Muishi njoo.
Same nyumba yangu ninajenga kimugongo. Kama tukule marejime.
Yes. Naenda huku nikienda, naenda huku nikienda. Mungu akingana nipenda tu.
Tumepata fursa ya kuzungumza na Bi Nabitohoro na kueleza hali aliyoikuta aliporejea, akisema bombe anamaanisha bomu, debrouiller ni kukusanya kusanya vitu, mandale pombe ya kienyeji ya mahindi, na manjanja ni mabati.
Mie sasa nilifika mara ya kwanza, nilikuta hali yangu nyumba yangu ilishabomoka. Bombe lipiga hako. Sasa bombe lipiga kwangu, nikasema basi ilipiga kipande moya, ali ile kipande njoo kwa mimi naishi, njoo kwa mimi nakoka niko na debrie pale, niko napima tena ile rutuku, na mimi napima mandale, na mimi napima nile karga. Njoo nione gizi watoto wangu watakula. Ila nyumba yote iko chini. Nyumba ilibomokaga na mbele tukimbie, niliacha vitu munyumba vyote wakebeba. Sikubeba hata kitu moja. Nikiachaka vitu munyumba, nilikuwa nafika, mimi nafunga mlango, mimi nakutana washabomola. Wanabeba vitu. Na manjanja 20. Nilikuwa naichunga, naifunga, nasema Mungu akisaidiaga ndajengaka. Kisha ile kupre kujenga tukakimbia, ile manjanja 20 bakebeba. Na vingine vingine tu walibebaka tu, basi masahani, machungu, majembe za kulima yote bakebeba. Njoo vile sasa. Njoo vile niko hapa. Lakini hapa njoo kwangu kabisa, kazaliko ni hapa. Kazaliko watoto wote, niko na watoto 13 tunazaliwa tu hapa. Na sisi watoto 13, sisi watu 13 wote tulikuwa tunaishi kule Muburende, balikuwa naogopa kukuya huku, tunabakia tu kule na bababo. Na niko na bababo tuko naye.
Nikamuuliza utaishi vipi na ukifanya kazi gani hapa? Akisema mandale ni pombe ya mahindi.
Basi mie nimeona kuishi, nianze kwanza nijidebrouiller na henye niko nayo. Aprele niko nayo. Na kusema sasa nisaidiliwe, maana nikumsaidia hizi nyumba inaweza jengewa. Nisaidiliwe hizi nyumba inaweza jengewa na nione kama msaada inaweza kuya tukule. Juu njala njoo nyina tu. Tuko na njala. Hatuna kitu, njala mtumbu hakuna. Njala. Mie niko na debrie pale. Simona vigizi niko na debrie. Mandale, hinani hikarga, hipombe. Basi na ya kudebrie tena kulima lima tena saa mwaka itakuya haitapika hata mwaka. Ndakuwa niko nakula hili. Basi njoo basi.
Nje ya nyumba yake iliyobomolewa kuna eneo la bustani ambalo ni moja ya vyanzo vya kumpa mlo Bi Nabitohoro na familia yake. Hakusita sasa kupeleka ujumbe wake kwa viongozi na Umoja wa Mataifa, akisema basi anamaanisha basi.
Miele Umoja wa Mataifa banifanyizie venyewe mimi ndaza kuwa navyo shida kunijengea, apre kunijengea na vitu vilipoteaga vyote banipatie vitu vilipoteaga na banijengee, mbona wanipatie chakula ya kukula. Mimi ndaza penda niishi kwa amani. Maana yake niishi nikuwe tu bien, nisisikiake lisasi, nisisikiake kitu, omwe vile kwa imani tu niishi. Maana tena tusikimbie. Ila kukimbia tu ndo tatizo. Tuishi basi. Njoo umoja mimi naomba. Tuishi tena tusikimbie, tusiende tena hangaika fasi zingine. Njoo ile mimi naomba tu. Ile njoo mimi naomba basi. Njoo uhuru tu ile basi niishi kwenye niko. Tusikimbie, omwe tuishi basi tuikale kwetuko. Ndio usalama mimi naomba. Tuikale kwetuko, tusikimbie tena. Hiyo kukimbia imetutesa sana. Tumeteseka. Tumeteseka sana kosa jasho ya damu ndio yenyewe tulikuwa tumeshakosa tu damu juu itiririke. Tuko natoka tuliendaka na migulu Mugunga kwenda kurudia tena tumerudia tena na migulu. Hakuna msaada yoyote, ni migulu tu. Msaada ya kusema sio upate tabisi au upate vitu gani hakuna, ni migulu ndio imetufikisha hapa. Na kwenda tena tuliendaka tu na migulu.
Nyumba kadhaa tayari zimeharibiwa na mabomu yaliyorushwa wakati wa mapigano kati ya jeshi la serikali ya DRC FARDC na waasi wa M23 katika maeneo ya Masisi, Nyiragongo na Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini. Hali hii inawatia wasiwasi wakazi wengi wanaodai kwanza huduma za uteguaji wa mabomu kwenye maeneo ya vijijini kabla ya watu wengi hawajaendelea kurejea kwenye makazi yao.